Karibu mama mkwe huyo. Karibu.
China, sitaki maigizo yako. Kilichonileta hapa ni kitu hichi kimoja. Namtaka mwanangu.
Umekuja kumsalimia mwanao? Umekuja na wifi? Karibuni.
China, usinijibu hivyo.
Bibi we, kumbe unataka nikujibuje? Nifundishe jinsi ya kukujibu. Jamani, majirani, ndugu zangu, hebu njooni mumuone huyu. Nitakujazia watu bure. Mbona unanisakama?
We, una haya wewe wala hujui vibaya. Mtu mzima fisadi wewe. Yaani umeharibu ndoa ya kakaangu, unaona ndio umeshamaliza, si ndio? Lo!
Yaani sasa ukikaa katika fikra zako, ndoa ya wifi yako nimeivunja mimi, sio kaivunja mwenyewe kwa mikono yake. Alikusanya nani kule virago kunitupia mimi hapa mlangoni? Nilifuata mimi, si alivileta mwenyewe na bwana akamsusa. Na mimi nimempokea.
Mudi! Mudi mwanangu, kama kweli umenyonya ziwa hili nataka utoke nje mara moja.
Bwana mwanamtama sasa hivi hakuna kuitana mama wala sikuiti mkwe. Wewe utabaki kuwa mwanamtama tu. Umeelewa? Mimi nakujua toka enzi hizo. Usione nimekaa kimya, eh? Wewe ulivyokuwa ukilala na babangu mzee Tono? Ulivyokuwa ukilala na mzee Tono, ulikuwa unafikiria mimi niko mdogo kwa hivyo? Sikuwa mdogo kwa hivyo. Kwa hiyo lazima nilipize na mimi uone uchungu, tamu ulipo kwa tamu, uchungu ulipo kwa uchungu. Lazima mwanao kanioa na mimi ndo mkewe. Paka mama yangu anakwenda akhera bado anatuma ya roho na wewe. Unafikiri mimi sijui au sikumbuki? Sikuwa mdogo wa hivyo.
China unasemaje?
Nasema hivi, muulize mama yako tena, fanya muondoke. Sitaki kabisa.
Mama, hebu tuende nyumbani. Hebu angalia umati wa watu walivyoja, kila mtu anawashangaa nyie. Hii ni aibu na ni kujidhalilisha vile vile.
Niahidi Mudi. Niahidi kama hutarudi tena hapa.
Sawa, nimekuelewa mama. Nimekuelewa. Zakia, sikia, chukua kanda mbili za mama tuendeni nyumbani. Mama twende.